Alexander TV for professional update.
Ngoja kwa nifanye kitu, zunguka kwanza, tunapiga story afu nitie kwanza simu hii. Hatari sana. Braza, unyama sana.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina yetu MS Mwaga Sombe wa huni wananiita Mwaga Kisamvu. Kwa siku ya leo tutapiga mastori na braza ni mkali sana. Mtafahamu majina yake. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment. Braza, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa ni.
Ya, huko poa?
Fresh kabisa mwanangu.
Ah, hongera sana kwa style zako braza.
Hii style kali sana mwanangu. Si unajua tena maunyama yani.
Ah, ise. Ya, hivi na familia?
Ya ndio na familia
Na mke na watoto au?
na mke na watoto watatu na mimba juu.
Ah, na mimba juu.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Ah, braza, kwa staili zako hizo. Ah, sio staili moja hiyo, ni staili nyingi sana. Kwa nini utoke na mastaili kama nayo?
Ah, ndio unajua kwenye maisha inatakiwa kile kitu ambacho unatakiwa ufanye na kinakufurahisha moyo wako, yani wewe fanya, kisiwe kibaya, yani kisiwe kile cha labda kuiba, kuuana nini, wewe fanya tu kwenye maisha, yeah. Ila yani kwa sababu unajua unapofanya vitu kama hivi hapa, cha kwanza inatakiwa mwenyewe ujikubali na unafikiria nini cha kufanya ili ufurahishe watu na ufurahishe moyo wako pia. Kwa hiyo so tunapofanya vitu kama hivi hapa tunafanya kwa niaba ya kufurahisha team na kufurahisha watu pia. Yeah, kwa hiyo maana kwamba yani kuna watu kweli unaweza ukafanya hichi kitu wakaona labda huyu mtu ni mweu, ni chizi, labda ajitambue, ajielewi, vitu kama na hivyo. Ila kuna watu wengine wanaona huyu jamaa labda anafurahisha, unaona. Ila tunapokuwa kule na huku tunakuta tupo tofauti kabisa yani. Yeah, tunapokuwa mpirani, uwanjani unakuta tupo tofauti na nyumbani. Ya maana ukinikuta mazingira ya kule na mazingira huko ipo tofauti kabisa.
Sasa shemu anaichukuliaje hiyo mke wako? Staili kama na hizo.
Hii hapa lazima ichukulie fresh. Unaona, hii hapa lazima ichukulie fresh kwa sababu ndio unavyotaka mimi. Kwa hiyo mwanamke waga anafuata kile mwanaume wake anachokitaka, ila sio kitu kibaya. Yeah, sio kitu kibaya kabisa mwanangu.
Okay. Ah, sasa upande wa pili kule kwa mwanamke wanionaje hiyo?
Ah, upande wa pili unajua kwenye maisha haitakiwi yani ujifiche uhalisia wako. Inakuwa sio vizuri.
Kabisa.
Unaona, kama wewe ni mnywaji wa pombe basi na hata kule unapofika ukweni uambie mimi natumiaga kitu fulani ili wakutambue mapema.
Hiyo ni kweli.
Unaona, lakini unapoficha kitu chako afu mwisho wa siku yani unakuja kujitoa yani unajitoa hadharani, wanakuwepo hawakuelewi. Unaona, lakini unapokuwa uko fresh kabisa, unaona, yani wanakutambua jamani, mnywaji wa pombe, ni mvutaji wa sigara, unaona, huyu bwana ni moja mbili tatu, inakuwepo wapi shida? Ya kabisa mwanangu, nyama sana jamaa,
Nyama sana. Se. Ah, zunguka kwanza braza, tukuone braza. Ah, unaiona hiyo? Unaiona hiyo? Ni hatari sana, unyama sana. Ah, braza. Yaani unatisha sana braza.
lazima nitishe mwanangu.
Ah, ya tumekuzoea kwa ingine style hivi ya suruali saba hivi unazonganisha hivi.
Ya mikanda yani ile pale yani mikanda yani suruali nne na ni mikanda minne.
Mikanda.
Yes, yani ile pale ile ilikuwa ni konki na hii hapa na bado nyingine inakuja. Na bado zingine zitazidi kuendelea tu, maana kwa sababu kuna idea nyingine ambayo nimeiandaa. Kuna idea nyingine nimeiandaa na yenyewe itakuwa ni pindua pindua.
Nyingine.
Yeah, kwa hiyo nyinyi kaeni tu mwe mnapokea idea. Kaeni tu yani nyinyi msichoki. Msichoki. Fuatilieni tu vitu vyangu nini nyinyi msichoki. Yeah.
Sasa nani anakusaidia hizo idea?
Ah, mimi kuna muda waga nakaa chini huwa nafikiria. Na kwenye maisha hauwezi ukakaa chini. Yani lazima kwanza utafanyaje, utakopi kidogo. Unaona, kuna muda mwingine waga na copy afu mimi naongezea. Unaona? So unaweza nikaona idea mtu labda ametengeneza kitu fulani. Afu mimi hapo nikapunguza sasa nikaongeza. Ndo nilivyo kwenye maisha yangu. Yeah. Kwa hiyo kuna zingine idea kabisa mimi waga zinakuja akilini, ngoja nifanye kitu fulani. Na nikija kukifanya kule kinaonekana kimefanyika kweli.
Okay.
Yeah.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV, tunazidi kupiga mastori na braza hapa, ni unyama sana. So unaziona staili zake hizo. Ya, mimi ni mara ya kwanza kuona hivyo wana, sio mchezo kabisa. Sasa braza, ya tunaelewa wewe ni mshabiki sugu wa ABN. Na kwa nini huwe mshabiki sugu na sio mwingine?
Ah, unajua siku zote wanakuambia mtu akipenda kitu, yaani ukipenda kitu kifuatilie kwanza. Unaona?
Ndio.
So Kweli yana mwanzo na yana mwisho.
Mm.
Unaona? Ila mimi ni mshabiki sugu wa Simba na nitaendelea kuwa shabiki, shabiki na shabiki.
Mm.
Yani hiyo haitapingwa.
Mm.
Yani hiyo itapingwa kabisa na nitaendelea kuwa shabiki kabisa miaka yote.
Mm.
Yeah.
Yaani kwenye mpira kule ni lazima tukuone kwa ABN ikicheza ni lazima, afu ikicheza tu ni lazima style. ABN ikicheza ingine style. Tumekuona kwenye ingine style fulani ile kama ya commando hivi. Ah, brother. Hongera sana kia Mungu.
Ya ile style ya ukomando, unajua mimi ni mtu ambaye natakiwa ni kila mechi niende na style tofauti.
Mm.
Lakini waga sometime nashindwa kwenda na style moja.
Mm.
Yani nikiendaga labda nikienda na style moja kwenye mechi, after hiyo style tena ninayo style nyingine, unaona?
Mm. Mm.
So ile kidogo na ile kidogo waga. Alafu mimi ni mtu ambaye labda nishakuwepo na jina kidogo.
Mm.
Ya, kwa hiyo inategemea maana kwamba inatakiwa niende na style tofauti ili watu ambao inatakiwa mtu yule jamaa yule anaendaga na kila style tofauti na ile pale ndio inakuwa vizuri zaidi kwenye maisha, yani kwenye ushabiki tuseme na kwenye maisha yako unayoishi kijamii, yani watu wakuzoee, unaona?
Mm. Tofauti. Mm. Mm.
Yani watu wakuchukulie au mshikaji ndo kawaida yake hiyo.
Mm.
Unaona? Ya, ndo huaga napendaga mimi kwenda na style tofauti tofauti.
Tofauti.
Hata mechi ijayo inaikuja hii hapa, hiyo inaikuja, ni lazima nitaenda na kitu kingine.
Mm. Mm. I see.
Utashuhudia wakati wa mechi kule mwanangu.
Tutakuwepo kule, tutakuwepo.
Utakuwepo eh?
Eh.
Basi karibu sana, karibu sana kwenye ABE Simba. Kombe hapa, kombe hapa.
Yeah, asante sana.
Na hii ligi hapa, hii ligi ni lazima tuchukue.
Kombe hapa, kombe hapa. Mm. Mm.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Ni lazima.
Si ABE tu alitupiga.
Mm.
Wakaona wenyewe wamefika.
Mm.
Ila hiyo ni kawaida tu, ile pale ni kawaida. Sisi tuwaga tunawapiga sana.
Mm.
Unasikia?
Ndio.
Ila tunasema hivi, hii kombe hii hapa, eh?
Mm.
Tuna uchungu sana, usikudanganye.
Ni lazima.
Tuna uchungu sana. Sema tu kalikuwepo ka kitu kadogo tu kalifeli, unaona? Ila ni lazima ikombe tuchukue, ni lazima.
Mm. Mhm.
Tuwaonyeshe kama sisi ABE ni Simba.
Ni Simba.
Yaani so ABE Simba vindakindaki.
Abe Simba.
Sisi ndio mashabiki sugu vindakindaki.
Vindakindaki. Vindakindaki. Hatari sana.
Hatari sana bwana.
Ah, sasa brother, kwa nini utokee na style ya blanketi sio hata vitambaa vya kawaida? Blanketi hizi.
So kiuharaka kabisa nilichelewa.
Mm.
Ya, nilichelewa kwa kuwa mimi na waga sishoni mwenyewe, ila kuna mtu waga nishonea kwa kuwa mimi sio funda cherehani, bali kuna mtu huwa ananishonea.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kiuharaka haraka niliwaza, nikakaa naye chini, nikampigia simu bwana, 1 2 3, mechi ni siku fulani, unaonaje?
Mm. Mm.
Akasema hapo, maana hii hapa imegharimu kidogo.
Mm.
Ya, imegharimu kidogo. Hizi hapa ni blanketi tatu.
Mm.
So nilienda kuzinunua, maana nilimpa hela kwanza, akaenda kununua.
Mm. Mhm.
Haya, afu baadaye tena zikapelea, ikabidi tena nikanunue nyingine tena.
Mm.
Unaona kwa hapa imegharimu kitu acha cha 16,000 hivi ili kamilike kabisa, 16,000.
Mhm. Mm.
Ya, kwa hiyo nilikaa chini nikafikiria, nikaona ngoja basi tuchukue kitu cha haraka haraka.
Mm.
Ndio nikaenda kuchukua blanket kama hii hapa. Ya, ila nikaona yenyewe ipo vizuri kabisa.
Mm.
Ya.
Hatari sana. Ngoja kwa nifanye kitu, zunguka kwanza. Tunapiga story afu nitie kwanza simu hii. Hatari sana. Eh, brother, unyama sana. Okay. Poa sasa brother. Ya hapa kwetu kuna wasanii wanafanya vizuri. Ya hivi wewe kwa haraka haraka unaweza ukatamani msanii gani aache kazi, yaani afanye kazi vizuri, aache tu.
Mimi kiwasanii ambao mnawajua mimi, wote wanafanya vizuri.
Mm. Wanafanya vizuri.
Yani nakubali yani kambini kabisa mimi.
Mm.
Nakubali kundi hizi kundi tatu ambazo waga nafuatilia kabisa mambo yao.
Tatu.
Kwanza ni kundi nne.
Mm.
Ya, ni kundi nne kabisa. Waga nafuatilia mambo yao.
Mm.
Ya, kuna huyu hapa Dogo Follow.
Dogo Follow.
Inaitwaje ile kundi ile nani ile?
True Music.
True Music.
Ya.
Ya, kuna ile ya Obio kama unaweza ukampata.
Obio. Nampata sana Obio.
Na Striker Boy.
Mm. Srek.
Ya, hizo ndo kundi mimi waga na P-Boy.
P-Boy. Mm.
Hizo ndo kundi mimi waga nafuatilia, yani waga nazikubali kinoma nini.
Nazikubali.
Ya.
Mm.
Ila kwenye kundi ya comedy waga nakubali hawa Wanyanturu.
Mm. Wanyaturu kwa.
Wale washikaji mimi waga nakubali sana. Na mambo yao mimi nawaga waga na support sana na nawaga yako fresh kabisa nini.
Mm.
Ya.
Mhm.
Kwa hiyo ndo vitu ambavyo mimi waga nafuatilia kwa mkambini.
Mm. Okay.
Ya.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki brother.
Neno mwisho kabisa kwa mashabiki, unajua siku zote
Mashabiki zako, mashabiki wa ABN. Ya, tuona.
ya siku zote kitu ambacho ninataka kuambia ni kwamba kwenye ushabiki, ukiwepo shabiki, sawa, usitaki kufuatilia mambo ambayo yako nje na ushabiki wako.
Mm. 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 Mm.
So kama wewe ni shabiki, nenda kiushabiki, shabikia timu yako, ikipigwa fresh, isipopigwa sherekea, unaona.
Mm. Mm.
So kuna baadhi wengine mashabiki wanakosea, unajikuta akienda kushabikia Anataka sasa aanze kumkosoa kocha, aanze kufanya nini, aanze kuingia mambo ambayo kwa hiyo hayamuhusu.
Mm. Okay. Yamuhusu.
Kwa hiyo kama ni shabiki nenda ushangilie, umepigwa na nini, mengine achana nayo, achia viongozi.
Mm. Mm.
Unaona? So vitu vingine sisi mashabiki waga tunaongea vibaya sana.
Mm.
Neno ile pale waga haipendezi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo unapopigwa usiseme oh labda ni dawa, oh labda sijui ni nini, labda sijui wachezaji. So wanakuambia siku zote mwanzo ni mguu.
Mm. Ni mgumu, kila mwanzo pagumu.
Unaweza ukapigwa mechi, lakini ukifika mechi za katikati mambo yakaenda fresh.
Mm. Mm. Hiyo ni mm.
Unaona vitu kama na hivyo nini. Kwa hiyo kwa vitu vingine inatakiwa mtu unakuwepo mvumilivu kwenye timu, unakuwepo mvumilivu kwenye ushabiki, unakuwepo mvumilivu kwenye hali yoyote ile.
Mm. Mm. Mm.
Endapo wewe kama ni shabiki wa kindakindaki kabisa, ni shabiki sugu wa kindakindaki, inatakiwa unavumilia mambo mengine.
Mm.
Vitu vingine ukividiscuss sana inakuwa so fresh.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, inakuwa so fresh kabisa mwanangu.
Mm.
Vitu kama na hivyo nini sana.
Okay, vizuri sana. Poa, unawaahidi mashabiki nini wa ABN?
Mimi kama shabiki sugu ambaye nafahamika kwa jina la Ali BBC Dragon Lord, shabiki sugu ambaye Simba, kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba tushikamane, tuwe na umoja, au sio?
Mm. Mm. Na umoja.
Inatakiwa tuwe na umoja yani, yani ile vibe yani uwanjani ile pom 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 ya ile style ile.
Mm. Pompo, ile style yenu po.
Kwanza vuvuzela ninayo ndani huko.
Mm.
Hata nikichukua pale nikipuliza nasikia mzuko unapanda kudadeki.
Unapanda.
Yaani natamani hata leo mechi iwepo. Unaona?
Mm. Hakuna kukata tamaa.
Ila si wameahirisha kidogo.
Mm.
Ila tutapambana tena huko. Itakuwa kama tarehe 17, sio tarehe 18.
Mnacheza na nani?
Tutacheza na hawa wa timu gani hapa ilicheza na Bilombe wa nani hapa. Oh, inaitwaje ile nani?
Oh, eh. Residezo.
Regideso ya Regideso ndio tutacheza nao wale washikaji.
Residezo. Yeah.
Ya kwa hiyo wenye yani wenyewe sio wanasema tu kwamba wanatupiga mkwala sisi eti sijui Asokolo na Monga.
Mtaweza brother. Mm.
Sasa Asokolo na Monga wale sasa hivi wale kwanza wale wapo tofauti kidogo, sio kama zamani tunavyoelewa.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Unajua sikudanganye, mchezaji anaweza akacheza mechi iliyopita vizuri, lakini mechi ijayo akacheza tofauti.
Mm.
Na wenyewe ni binadamu.
Mhm. Mm.
Unaona, ni binadamu. Kwa hiyo kuna ule uchezaji anaweza akacheza kweli vizuri, lakini ile move akakosa.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sisi hatuogopi.
Mhm.
Sisi ndio ABC si au juu bana Simba.
Simba. Naijua.
Na tukikosa nyama lazima tutapitia na nyasi. Unaona? Kwa hiyo cha msingi sisi tutapambana, ni lazima ile pale.
Mm.
Kwanza ina bahati. Hivi tushapigwa na hatuna pointi hata moja.
Mm. Mm. Hawana ba.
Hawana bahati. Mimi nakwambia hawana bahati.
Okay.
Wenyewe wakaze tu nani buti yani.
Wakazi buti.
Hawana bahati nakwambia.
Mm.
Kweli nakwambia mwanangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV, tumepiga mwingi na braza hapa. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Pichene. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.